Karibu sana Mkombozi Fitness Center, kituo ambacho kinajihusisha na programu mbalimbali za mazoezi pamoja na ushauri wa masuala ya afya. Sasa leo tutaenda kuangalia faida ya mazoezi katika maeneo matatu ambayo ni afya, saikolojia pamoja na kijamii. Haya ndio maeneo ambayo tutaenda kuiangalia kwa kina, namna gani ambavyo utafaidika katika hayo maeneo matatu ambayo nimeyasema. Labda tuanze na swala zima la afya, namna gani ambavyo utafaidika kiafya kwa kufanya mazoezi. Sasa afya, kinyume cha afya ni magonjwa, sawa? Na magonjwa yamegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Yako magonjwa ambayo ni matokeo ya maambukizi ya wadudu. Inaweza ikawa plasmodia, inaweza ikawa bakteria, inaweza ikawa fungus. Kwamba lazima upate hao wadudu alafu upate hilo tatizo. Na magonjwa hayo ya maambukizi ni kama malaria na magonjwa mengine yote ya maambukizi. Lakini eneo la pili ambalo tuliongelea kwa kina sana, kwa sababu ndio changamoto kubwa sana sasa hivi, ni magonjwa yasiyo ya kimaambukizi, tunaita magonjwa ya kimfumo. Hapa ndio utakuta magonjwa kama ya pressure, magonjwa kama ya sukari. Haya ni magonjwa ambayo hutaambukizwa wala hutamwambukiza mtu, yanatokana na mabadiliko ya mfumo mbalimbali ya mwili. Sasa magonjwa haya ndio ambayo mazoezi yataenda kusaidia sana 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 kuweza kuyashughulikia, aidha kwa kutibu au kwa kuzuia usipate. Sasa labda tuanze na ugonjwa au tatizo la pressure. Sawa, pressure ni ugonjwa ambao unatokana na mtiririko usio sawasawa wa damu. Kawaida damu huwa inasafiri katika mwili wako katika mtiririko ulio maalum, na mtiririko huu unaweza ukabadilika aidha kwa mishipa ya damu kuwa midogo au damu yako kuwa na vitu vingine ambavyo havitakiwi. Kwa mfano, kwa mtu ambaye mishipa yake imepungua ukubwa kwa sababu ya mafuta yanaitwa cholesterol, hii itapelekea mshipa wa damu kuwa mdogo kutokana na mafuta ambayo yameganda kwenye kuta za mishipa. Sasa hii itasababisha damu kutembea kwa kasi kwa sababu njia ya damu imekuwa ndogo. Siku zote pressure ikiwa kipenyo kikiwa kidogo, pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo hii itasababisha damu kwenda kwa kasi na hatimaye utapata pressure kushuka, pressure kupanda. Sasa ili uweze kushughulikia tatizo hilo, lazima uondoe mafuta yale mabaya ambayo yanaitwa cholesterol. Na mazoezi yanafanya kazi nzuri sana ya kuondoa hayo mafuta. Kwa kitendo cha kufanya mazoezi utasababisha damu kutembea, na kwenye damu kuna oxygen. Kwa hiyo oxygen iliyo kwenye damu itaenda kupunguza mafuta na hatimaye itaacha mishipa yako ya damu ikiwa sawa sawa, ikiwa na upana na ukubwa unaotakiwa, na hatimaye mapigo ya moyo yatakuwa ya kawaida na pressure kupanda itakuwa imeshakuwa sawa sawa. Upande wa pressure kushuka, maana yake damu yako ni nzito, damu inakuwa kama uji, inashindwa kusafiri kwa wepesi. Hii inapelekea mapigo ya moyo kuwa ya chini kwa sababu damu inashindwa kusafiri, moyo unashindwa kusukuma damu kwa spidi inayotakiwa. Tayari itapelekea pressure ya kushuka. Nini cha kufanya? Ondoa mafuta kwenye damu. Mazoezi yamekuwa yakifanya kazi kubwa sana kwa sababu nimesema kwenye damu kuna oxygen. Sasa ili oxygen ile ifanye kazi ya kupunguza mafuta, lazima damu itembee. Kwa hiyo itatembea katika maeneo mbalimbali na kuchoma mafuta, na hatimaye damu itakuwa na uzito wa kawaida, na hii itapelekea pressure ya kushuka kuwa ya kawaida. Lakini wakati mwingine pressure ya kupanda ambayo ni matokeo ya cholesterol huwa inawapata hata watu ambao ni wembamba. Unaweza kusema kwa nini sasa huyu mtu mbona hana mafuta lakini ni mwembamba? Kuna kitu kinachoitwa acid, uric acid. Acid ikiwa nyingi mwilini, hii inaweza ikapelekea mishipa yako kukakamaa, na hii ikishakakamaa damu inashindwa kusafiri vizuri. Kwa hiyo ndio maana kuna mtu mwingine ni mwembamba lakini ana pressure, inaweza ikawa ni sababu ya uric acid. Na yenyewe pia unaweza ukaiondoa kwa kufanya mazoezi, kwa sababu ukifanya mazoezi mwili wako utatoka jasho, utapata haja ndogo na haja kubwa, utakunywa maji mengi, kwa hiyo utaweza kuneutralize au kuondoa kiwango cha acid ambacho hakitakiwi, na hii itasaidia kwenye kushughulikia tatizo la pressure. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mazoezi yana mchango mkubwa sana, aidha kutibu tatizo au kuzuia tatizo. Hakikisha unafanya mazoezi ili uweze kujiweka katika nafasi nzuri sana ya kuweza kuzuia magonjwa au kutibu magonjwa ambayo yanaweza kupata. Na Mkombozi Fitness Center kama kituo tupo kwa ajili ya kutoa ushauri, kuelekeza, lakini pia kutoa miongozo ya mazoezi sahihi yenye mwongozo, maelekezo na malengo kwa ajili ya kushughulikia afya yako. Karibu sana.